Mkurugenzi wa ufundi wa mashirika mawili ya Action for Change, ACHA na The Right Way, TRW. Hapa ninazungumza kwa niaba ya hizi taasisi mbili. Wakati tukielekea kwenye uchaguzi ziliunganisha nguvu zake na kuunda mtandao wa uchaguzi unaoitwa Tanzania Election Alliance, kwa kifupi TANEA. Sisi tuliomba ofisi ya Rais TAMISEMI tuliomba kibali cha kwenda kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura na utazamaji wa zoezi zima la uchaguzi, tukiamini kuwa Watanzania walikuwa wanakwenda kupiga kura ni muhimu, ni haki yao, lakini pia tulitaka waende na taarifa sahihi kuhusu haki zao, lakini pia kuhusu elimu ya namna ya kupiga kura. Zaidi ya hapo tulikuwa pia na eneo la utazamaji, kutazama uchaguzi, mchakato mzima ulivyokuwa unakwenda, na tumekwenda katika mikoa 13 ya Tanzania bara na wilaya 40, tukiweka wagombea watazamaji wapatao 150. Lengo letu ilikuwa ni kupata takwimu sahihi za namna ya mchakato huu ulivyokwenda na jinsi hali halisi ilivyokuja kuleta matokeo, ili mradi tulitaka kwamba tuchangie kwenye uchaguzi ulio huru, wenye usawa na uchaguzi wa kuaminika. Vijana wetu walifanya kazi vizuri kuanzia hatua ya mwanzo ya kujiandikisha, wakaenda hatua zote, kampeni, mpaka siku ya kupiga kura na kuhesabu matokeo. Tulichokiona katika sehemu mbalimbali tumekieleza kwenye taarifa yetu ambayo baadaye mtaipata pale, kwamba kulikuwa na dosari mbalimbali katika kila hatua. Pamoja na kwamba lengo la uchaguzi ule ulikuwa ni uhuru na usawa, lakini zilikuwepo dosari mbalimbali katika hatua mbalimbali za uchaguzi. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo na tumekuja na mapendekezo, lakini tulipokwenda kule tulikuwa na maswali ya kujiuliza, mwisho wa siku tuseme nini? Kwamba uchaguzi ule tukiuangalia leni inakuwa nini? Tulitaka tufanye kazi mbili kwenye utazamaji. Kwanza kutazama zile dosari ili tuweze kuishauri serikali iweze kuboresha zaidi eneo hilo. Lakini pili ilikuwa ni kujenga imani kwa wananchi kwamba uchaguzi ule ulikuwa na hali ya namna gani, ili tutoe mapendekezo kwa serikali namna ya kuboresha uchaguzi huu katika siku zijazo. Kwa hiyo tumesoma takwimu hapa, tumeona Chama cha Mapinduzi kuna maeneo
Dosari kwanza gani mmezikuta? Dosari, tuanze na dosari.
ya dosari tulizoziona ni zile dosari ndogo ndogo. Kwa mfano kulikuwa na maeneo ambayo kama ambavyo mmekuwa mkiripoti na nyinyi, kulikuwa na maeneo ofisi unaikuta ni wakati wa kazi, lakini pengine mhusika hayupo, unaelewa. Sasa zile dosari za lakini pia kujitoa kwa wapinzani vyama vingine kwenye mchakato huu ilikuwa ni dosari, kwa sababu waliwanyima wanachama wao, na kuna baadhi ya wanachama walijitokeza. Kwa mfano, umeona kuna vyama vingine vilipata hata viti kwenye maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba viongozi hawakusikiliza, wagombea hawakusikiliza maneno ya viongozi wao, wamekwenda na wamechaguliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni dosari ya namna tu ya ushiriki wa vyama mbalimbali ambavyo ni hiari yao na ni haki yao kujitoa kwa sababu ambazo waliona wao ni za msingi. Kwa hiyo tumejaribu kushauri na
Dosari ni moja tu.
ni hizo yo kujitoa. Kujitoa sio dosari ya serikali, ni kujitoa ni dosari ya mtu binafsi, kwamba ni mtu binafsi unajitoa kwa kuamini kwamba hutendewi haki, ufanye hivi, umeelewa? Lakini pia inabaki kinyume. Je, wewe ulikuwepo pia katika zoezi lile? Kwa sababu inawezekana ukajitoa kwa sababu hukuwa na namna ya kuweza kupambana na hali ile. Sasa sisi tunaona kwamba serikali ifanye juhudi zaidi ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanashiriki katika uchaguzi ili kuondoa huu mgawanyiko, lakini pia ili tuwe na chaguzi ambazo zinaaminika na za kidemokrasia. Kwa yako mambo ambayo tumeshauri humu ndani yako karibu takriban 8, ikiwemo uchaguzi ufanyike wa serikali za mitaa ufanyike pamoja na wa serikali kuu, kwa maana ya hamasa, kwamba imeonekana wazi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hamasa ni ndogo. Kwa hiyo angalau wakifanya pamoja na uchaguzi mkuu Kutakuwa na hamasa ambayo italeta ushiriki mkubwa zaidi.